Economy ya Kenya, nikianza mimi naweza sema Ruto is the one mwenye amerape economy ya Kenya hii. Ruto ni mbakaji mkubwa. Kama watu wangekuwa wanashikwa, Ruto angeshikwa wa kwanza. Sababu gani? Ruto, wewe kwanza umerape mama mboga wetu ambao ulikuwa ukizunguka ukisema eti utakuwa unawapea. Nataka niseme hii jambo. Bunge hoi. Nataka niseme hii jambo leo hapa na Nairobi Jacaranda leo hapa. Kama kuna mwenye angekuwa ashikwe kwanza kwa wale wanarape watu ni William Samoei Ruto. Ruto, wewe umelala na watu wetu wa bodaboda na umewabaka nyuma. Sahi hao watu hawezi afford bei ya mafuta na bado unaongeza. Alafu Raila akikuja hapa, wewe unaleta huyu mtu mwenye anavaa koti kubwa na meno 78 anaitwa Rigathi Gachagua. Halo, anaitwa Rigathi Gachagua, eti anaambia Raila sisi tutadili na wewe. We want to give you warning leo, Mr. Rigathi Gachagua. If you can't respect Raila Amollo Odinga, because sisi ndo tunajua mahali Raila Amollo Odinga ametutoa. Saa hii Raila ndo anang'ang'ania mahustlers wa kawaida. Saa hii nyinyi mlikuwa mkitembea kwa makanisa na kwa watu wa bodaboda mkiwadanganya. Raila ndo amebaki na saa hii. Maandamano inakuja hapa, Mr. Rigathi Gachagua. We will force you to respect Raila Amollo Odinga. Na mkae mkijiandaa, tutawatoa hapo tarehe 7/7. Tarehe 7 mwezi wa 7 tutawatoa hapo. Na sisi kama wanabunge wa Nakuru, tutahakikisha wabunge wenye tulichagua na watu na tikiti ya Azimio na walienda wakasaliti baba kwa parliament, mnawajua? Wakaenda wakasaliti baba. Mwingine ni MP wangu amesaliti baba, sahii anasema anapigia Mungu asante sana kwa Raila kuanguka kura 2022. Tunataka kuambia bwana wewe MP, tutakuja hapo kwako sahii halo? Huyo mtu anaitwa Takataka Arama. Yeye ameharibu vijana wetu sana, na siogopi kusema hapa. Wakipenda wanisike waniue, lakini the truth will remain the truth. You Arama, you have sabotaged our agenda there in Nakuru West. Wewe umetusaliti kabisa na siogopi kusema. Jambo la mwisho, mimi nilisikia Bwana Kindiki akisema eti baba aende, baba akitaka kufanya maandamano aende achukue notice. Notice gani? Baba ni mtu wa kuomba notice. Do you know Raila Amollo Odinga? Baba ni mtu wa kuomba notice kweli? Wewe Bwana Kindiki, wacha kutuletea kazi ya kupaka nguruwe lipstick bwana. Tutakuja hapo bwana. Tutafanya maandamano kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yes, Madam Speaker, tafadhali naomba tu niongeze 2 minutes tafadhali tu. Niko na jambo mengi tafadhali Madam Speaker. Mimi nataka niwahakikishie bunge la wananchi. Kama si Raila Amollo Odinga sisi hatungepatikana hapa. Nataka niwaambie kitu moja. Raila Odinga is the savior. Raila Odinga ndio mwenye anafuata Yesu Kristo hii dunia zote. Na tunataka kumwambia hata Mungu leo, Raila akikufa sasa tutakuendea kwa maandamano Mungu. Halo? Sababu huyo mtu amesaidia Wakenya sana. Huyo mtu amesaidia Wakenya sana. Sisi tukisikia eti Raila amekufa leo, walai mimi nachukua bibi yangu namfukuza aniambie kwa nini Raila amekufa. Halo? Mimi Raila Odinga akikufa leo, hata kanisa sitaenda miaka 7. Sababu gani? Raila kama si wewe hata Mungu, huyo Mungu atungemjua. Halo? Hiyo ndio ukweli ya mambo. Sasa hizi mimi nateseka hapa. Mungu nakuomba kama Mwenyezi Mungu. Saa zile unasaidia mimi, saidia pia Raila kwa uhai. Mimi unisaidie tu mimi nikule, Raila umsaidie tu kwa uhai peke yake. Hiyo ndo kitu yenye naweza omba Mungu. Jambo la mwisho, najua ni 1 minute. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Nimesikia watu hapa wakisema, nimesikia members, honorable members hapa wakisema Eti Nakuru haendi maandamano. Baba, wacha nikwambie, wewe ukitaka kuchukua MCA, mbunge mpaka gavana Nakuru, toa macartels wa Nakuru wote. Toa macartels wa Nakuru wa ODM wote. Hao ndio wenye wanaenda wanapea kila mtu ticket, kila mtu ticket. Mpaka takataka chokora anapewa ticket. Chokora atalinda nani? Sasa hii hatuna mbunge sababu ya hao watu wa ODM brokers. Sasa hii hatuna MCA, mwingine anaitwa sijui Chiata Kajwang, Kajwang Chiata Chiata. Huyu ndugu wa Moses Kajwang. Huyo kwanza ni MCA na mimi nitamtoa mimi mwenyewe hivi. Nitamtoa mimi mwenyewe. Halo, mimi ndo nitamtoa huyo Mr. Kajwang. Na maandamano ikikuja, mimi nataka niwahakikishie raundi hii hakuna maandamano itakuwa kubwa zaidi Kenya mzima kama ya Nakuru. Hiyo nawahakikishia 100%. Sababu gani? Hao wakale wenye walikuwa wakiimba si uchawi ni maombi. Hao sasa tuko nao kwa mabunge, si ni ma registered members? Hao ni registered members. Wao wa Kikuyu. Kwanza hao ndo tutawaweka mbele, nimewahakikishia wabunge hapa. Kwanza Madam Speaker, hakuna mtu mwingine mwenye anaongea kwa bunge letu, ni mimi ndo namaliza. Sasa ile time yenye unanipea, Mr. Speaker, ile time yenye unanipea wacha ni kidogo tu Madam Speaker, nimalize tu kidogo tu. Nimalize tu. Hao Wakikuyu ya mwisho. Halo, hao Wakikuyu wetu. Hao Wakikuyu wetu. Hao wakale wetu. Siku hizi siku ya maandamano tutawaweka mbele na tunawangoja hapa na nyuma hivi. Wakijaribu kurudi nyuma hivi, kiboko. Ingia huko kwa barabara. Wakijaribu kurudi nyuma, kiboko. Asanteni sana, asanteni.